Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unasema kwamba namna ya kushinda mawazo mabaya. Na mafundisho haya yakafanyike msaada kwako, yakafanyike baraka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Namna ya kushinda mawazo mabaya. Najua kila siku kuna mawazo mengi ambayo adui anaachilia kwenye ufahamu wako, kwa sababu ufahamu wetu ni uwanja wa mapambano, uwanja wa mapambano. Adui anaachilia vitu vingi sana kwenye ufahamu wetu. Adui anaachilia mishale mingi sana kwenye ufahamu wetu, ambayo kama tukiyakumbatia, kama tukiendelea kuyatafakari, yatakuwa na matokeo mabaya kwenye maisha yetu. Kwa ni vema kujua namna ya kushinda mawazo mabaya. Lakini tunajuaje? Neno la Mungu linatuongoza. Neno la Mungu linatuongoza. Tunaposoma kwenye Luka 4 kuanzia 3 mpaka 12, tunaona jinsi ambavyo Yesu alijaribiwa. Inawezekana watu wengine wanafikiri wakati mwingine inawezekana kwamba Yesu alikuwa anakutana na shetani uso kwa uso. Inawezekana kabisa Yesu hakukutana na shetani uso kwa uso. Lakini alipokuwa amepata njaa kali, baada ya akiwa kwenye maombi ya kufunga siku 40, wazo lilimjia. Inawezekana kabisa kwamba Yesu hakukutana na shetani uso kwa uso. Inawezekana wazo lilimjia. Wazo lilimjia. Wazo lilimjia. Sababu huko mlimani alipokuwepo kuna mawe mengi, akasema wewe ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, sigeuze mawe hayo kuwa mkate. Yesu akajua kwamba hili wazo halitoki kwa Mungu, hili wazo linatoka kwa shetani. Akasema imeandikwa kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Bwana. Hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litakalotoka kwa Bwana. Hilo jaribu akawa amelishinda. Lakini akiishia hivyo akaambiwa kwamba ikiwa wewe mwana Mungu jirushe, maana imeandikwa kwamba Mungu atakaogizia malaika. Na kila kitu alichokuwa nakisema, kilichokuwa adui alichokuwa nakipendekeza kwa Yesu, kilikuwa kipo kwenye Biblia. Kipo kwenye Biblia. Kipo kwenye Biblia. Akaambiwa kwamba nisujudie, nitakupa vitu vyote hivi. Yote, majaribu yote ambayo Yesu alijaribiwa, aliyashinda kwa kufungua kinywa. Aliyashinda kwa kufungua kinywa. Nini Yesu alikuwa anajaribu kutufundisha hapa? Kwamba na sisi tunaweza kushinda wazo lolote ambalo linakuja kwenye ufahamu wetu ambalo liko kinyume na neno la Mungu kwa kufungua kinywa. Kwamba adui anapoachilia wazo kwenye ufahamu wako kwamba kwa mfano utakufa, sema imeandikwa kwamba sitakufa bali nitaishi, nisimulie matendo makuu ya Mungu. Wazo linapokuja kwenye ufahamu wako ya kwamba wewe utakuwa maskini, sema imeandikwa kwamba Yesu Kristo alifanyika maskini ili kwa umaskini wake ili mimi niwe tajiri. Ili mimi niwe tajiri. Wazo linapokuja kwamba wewe umekwisha, maadui watakumaliza, unasema imeandikwa kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa. Kwamba imeandikwa kwamba watashindana na mimi lakini hawatanishinda. Hawatanishinda. Kwa tunaweza kushinda mawazo mabaya kwa kufungua kinywa. Yesu kila alipojaribiwa alisema kwamba imeandikwa. Akasema imeandikwa, imesema imeandikwa, akawa ameshinda majaribu yote ambayo adui alikuwa ameachilia kwake. Kwa sababu vitu vyote viwili haviwezi kwenda mara moja kwa pamoja. Kuwaza na kuongea viwezi kwenda pamoja. Kwa adui akileta wazo baya mara 100, na we kiri kwa kinywa chako mara 100, pangua hilo wazo kwa neno la Mungu. Pangua hilo wazo kwa neno la Mungu. Yesu alipojaribiwa hivi alisema kwamba imeandikwa. Alipojaribiwa hivi akasema kwamba imeandikwa. Alipojaribiwa hivi akasema kwamba imeandikwa. Alipojaribiwa hivi akasema imeandikwa. Shetani akaondoka akawa ameshindwa. Na ndivyo ambavyo tunaweza kushinda mawazo mabaya. Kila wakati adui anapoachilia mshale kwenye ufahamu wetu, Na ndio maana tunaposoma kwenye Wakorintho wa pili 10 kuanzia mstari wa 3 mpaka au kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 5, maandiko yanasema kwamba ingawa tunaenenda kwa mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu sio za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Na mstari unaofuata kwamba tukiangusha kila mawazo na kila kitu kijiinuacho kinachojiinua juu ya elimu, tukiangusha kila mawazo, tukiangusha kila mawazo. Kwa wazo linalokuja ambalo liko kinyume neno la Mungu, njia pekee ya kulishinda hilo wazo ni kwa kufungua kinywa na kutamka kile ambacho Mungu amesema. Amesema nini? Adui amesema kwamba utakufa, lakini maandiko yanasema nini? Maandiko yamesema kwamba hatutakufa bali tutaishi, bali tutaishi. Kwa unafungua kinywa chako na kusema kwamba sitakufa bali tutaishi. Oh, wewe utakufa. Sasa sitakufa bali tutaishi. Hilo wazo likikujia mara 100, na wewe fungua kinywa mara 100. Ingewezekana hata zaidi ya mara 100. Hata zaidi ya mara 100. Kwa tunaweza kushinda mawazo mabaya kwa kufungua kinywa. Lakini kama ukikaa kimya, utakufa kimya kimya. Utakufa kimya kimya. Wazo lolote ambalo adui analiachilia kwa ufahamu wako ambalo liko kinyume na neno la Mungu, liko kinyume na ahadi za Mungu juu ya maisha yako, tunaweza kulishinda kwa kufungua kinywa, kwa kusema kwamba imeandikwa, kwa kusema kwamba imeandikwa. Na ndio maana ni muhimu tujifunze maneno ya Mungu. Ni muhimu neno la Kristo likae kwa wingi ndani yetu, ili kila wakati adui anapoachilia mshale kwenye ufahamu wetu, anapoachilia mawazo mabaya kwenye ufahamu wetu, tayari tuna neno ambalo lipo ndani yetu linaloweza kufuta hilo wazo. Na ndio maana Kolosai 3:16 sema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, na likae kwa wingi ndani yenu. Maana neno la Mungu ni silaha ya mashambulizi. Na ndio maana maandiko yanasema zaidi twaeni upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kazi ya upanga ni kufanya mashambulizi. Kwa tunaposema kwamba imeandikwa, ni kama vile kumkatakata shetani, kumkatakata shetani ni upanga wa Roho. Upanga wa Roho kazi yake ni kushambulia, ni kuharibu, ni kuharibu. Imani itakukinga, lakini inapokuja kwenye mashambulizi, tunafanya mashambulizi kwa neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni upanga. Kwa unaposema kwamba imeandikwa, ni mashambulizi unayofanya dhidi ya adui zako. Tunaweza kushinda mawazo mabaya kwa kufungua kinywa, kwa kufungua kinywa. Kama ukikaa kimya, utakufa kimya kimya, utaangamia kimya kimya, adui atakuangamiza kimya kimya. Akileta wazo ambalo liko kinyume neno Mungu, fungua kinywa chako, tamka kile ambacho Mungu amesema. Mwambie imeandikwa, mwambie imeandikwa. Kumbuka jinsi ambavyo Daudi jinsi ambavyo alimshinda Goliath. Goliath alimtamka, alimlani kwa miungu yake, na Daudi akafungua kinywa chake. Hakuruhusu yale maneno yaendelee kukaa kwenye ufahamu wake na kuanza kutafakari, jamaa litanimaliza. Akasema, wewe unanijia kwa fumo, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Kwa jina la Bwana wa majeshi. Kwa wazo baya na mawazo mabaya tunaweza kuyashinda kwa kufungua vinywa vyetu na kutamka kile kitu ambacho Mungu amesema kinyume na hicho ambacho adui ameachilia kwenye ufahamu wetu. Na Mungu akubariki kwa ajili ya kusikiza mafundisho haya. Na Roho Mtakatifu akusaidie, akusaidie na aendelee kukufundisha zaidi, aendelee kukufundisha zaidi, na kila mpango wa adui wa kukuangamiza kupitia ufahamu wako, huo mpango usambaratike katika jina la Yesu. Na kila mbegu mbaya iliyopandikizwa na adui kwenye maisha yako, kwenye ufahamu wako, hiyo mbegu na ife katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ufahamu wako na ufanywe upya, nia yako na ifanywe upya kwa neno la Mungu. Neema ya kushinda na zaidi ya kushinda na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.